Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina hazina kubwa sana ya viongozi wetu wastaafu ambao wamepita ngazi za juu kuanzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao marais upande wa Jamhuri ya Muungano lakini na Zanzibar, tunao mawaziri wakuu wastaafu, tunao makamu wa rais wastaafu, tunao machifu secretary wastaafu, lakini pia tunao mpaka maspika na naibu maspika wastaafu. Hawa viongozi wetu ni hazina kubwa sana kwa nchi yetu. Ukienda kule Ulaya wenzetu wana mabunge, bunge la wabunge waliochaguliwa, lakini kuna bunge ambalo wanaita, kwa mfano kama Canada wanaita the House of Queen, na Uingereza wanasema the House of Lord. Hili bunge la pili linakuwa na wale viongozi wastaafu ambao walishatumikia zile nchi, na kila mswada unapopitishwa na bunge la waliochaguliwa hauwezi kupita moja kwa moja, lakini lazima uende ukapate ushauri kwanza kwa wale viongozi wastaafu ambao walishatumika katika zile nchi. Na kwa kufanya hivyo nchi inakwenda vizuri na utawala bora unakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri wa Utumishi ndugu yangu Mchengerwa, jaribu kuliangalia hili na ikiwezekana kutengeneza mfumo rasmi katika nchi yetu ili tuweze kuwatumia hawa viongozi wetu wastaafu, kwa sababu wanayo hekima, wana busara nyingi na bado wana uzoefu mkubwa, wanaweza wakatushauri hata katika ndani ya bunge. Hilo ilikuwa la kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nizungumzie jimbo langu na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri anisikilize pamoja na naibu waziri. Jimbo langu, wananchi kwa kutumia mfuko wa jimbo pamoja na michango yao walijenga zahanati 10 kwenye hii miaka 5 iliyopita. Katika hizo zahanati 10, Mheshimiwa Naibu Spika, ni zahanati 2 tu ndio ambazo zimefunguliwa. Zahanati 8 bado kwa sababu ya kukosa watumishi. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba hizi zahanati 8 sasa mtakapofanya ajira utuletee watumishi ili wananchi waendelee kufaidi jasho lao. Wamejenga zahanati wenyewe lakini wanakosa huduma. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie shirika letu la reli na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais jana katika hotuba yake amezungumza jinsi gani ambavyo serikali imekarabati reli ya kutoka Tanga kwenda Kilimanjaro mpaka Arusha. Na baada ya kukarabati reli hiyo kumekuwa na manufaa makubwa, ajira zimeongezeka, lakini pia na mzigo kutoka Tanga wa cement kupeleka Kilimanjaro na Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu treni inavuta mabehewa 10 yaliyojaa simenti, bei imepungua tofauti na kubeba na lori. Lakini hoja yangu ni nini? Ukarabati ule umefanywa na Watanzania vijana wetu, na waliofanya ni ngazi ya darasa la 7 na kushuka chini. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana hawa, ile reli ilikuwa imechoka sana, wamefanya kazi nzuri. Tulikuwa tuna mapendekezo kwamba hawa vijana wangefikiriwa kuajiliwa kama wanavyoajiriwa watu wengine, lakini mfumo wetu wa ajira una sheria unasema kwamba hawezi kuajiriwa mpaka hawa amefika form 4. Ni form 4 gani ambaye atakuwa pigilia? Ni form 6 gani ambaye atakubali kufanya kazi ya pigilia kakae kwele kwenye magenge? Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama inashindikana basi hiyo sheria ifanyiwe amendment kwa kuletwa hapa bungeni ili angalau tuweke tuiwe kwamba ni special, tuajiri hawa vijana waendelee kutengeneza ile reli, kwa sababu tukiacha itaharibika tena kama ilivyokuwa imeharibika. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nizungumzia kidogo suala la utawala bora.
Lakini kwa kusema nini maana ya nidhamu, nini maana ya heshima, kwa sababu nikichukulia mfano kwenye halmashauri, kumekuwa na tabia ya kuwahamisha watumishi ovyo ovyo kwa matakwa ya mtu mmoja tu anaitwa mkurugenzi. Transparency inakosekana. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati niko mtumishi niliwahi kwenda Canada, Montreal. Ndio niko kwenda kujifunzia kozi yangu ya leadership. Nilichokigundua kule, tulipewa semina kwamba kama wewe ni mkurugenzi mkuu wa kiwanda, kiwanda kinazalisha vizuri na marketing officer wanafanya kazi vizuri, yule meneja wa uzalishaji usimpandishe madaraka, usimpe cheo kwa kumpandisha madaraka, kwa sababu utakuwa umeua ile skill iliyokuwa anafanya azalishe zaidi. Lakini